Tasnia ya muziki hapa nchini Tanzania leo tarehe 17 mwezi wa kwanza mwaka 2021 imeamka na habari ya msiba wa rapa maarufu sana Cpwaa, kama alivyozaliwa kwa jina la Ilunga Khalifa, amefariki dunia usiku wa kuamkia leo, kwa mujibu wa ndugu yake ambaye amezungumza na mtangazaji ama producer pia wa East Africa Radio Grayson Gideon. Cpwaa amefariki mida ya saa 7 na alikuwa amelazwa katika hospitali ya taifa ya Muhimbili kutokana na kusumbuliwa na tatizo la pneumonia. Sasa hii ni taarifa ambayo anaieleza vizuri zaidi jinsi ilivyo, msiba ulipo na mazishi ni kwamba yanafanyika leo jioni saa 10 na msiba huko kwao Magomeni, huko ni kwa mama yake mzazi. Sasa hii hapa ni conversation ama mazungumzo kati ya Grayson Gideon pamoja na Murad Omari ambaye ni ndugu yake na Cpwaa, ambaye anamueleza ilivyokuwa.
Mimi ni mdogo wake, baba zetu ni ndugu.
Ah, okay.
Yeah.
Niambie kilichotokea brother, poleni.
Amefariki saa 7 usiku, saa 8, kwa sababu ndo muda ambao tulipigiwa ya kuamkia leo, ndo time ambayo ilipigwa simu kutoka hospitali ya Muhimbili.
Kuamkia leo.
Alikuwa amelazwa Muhimbili pale ICU tangu Jumatano.
Alikuwa anasumbuliwa na nini?
Pneumonia.
Okay.
Pneumonia ndo ilikuwa inamsumbua.
I say, okay. Kwa hiyo issue za taratibu zikoje mpaka sasa hivi, taarifa mlizonazo mpaka sasa hivi? Sitaki kuhoji sana, nataka nikuache brother muendelee na issue za msiba.
Sawa sawa. Utaratibu ni tumekaa kama familia na tumepanga kupumzisha mwili wa marehemu saa 10 jioni leo.
Okay. Ni mtu maarufu kidogo, imekuja ni taarifa za ghafla sana.
Yeah.
Ni taratibu kwa sababu ya taratibu za kidini au kwa nini? Naona kama mmeiwaisha.
Yeah, tumeiwaisha kutokana na taratibu za kidini. Na bahati nzuri pia mzee wake yupo na ndo na mwenye sei ya mwisho aliotoa go ahead kwamba tuzike tu leo, na kama ikitokezea kama kutakuwa na mabadiliko ya aina yoyote basi tutatoa taarifa pia, lakini mpaka sasa hali ilivyo ni leo saa 10 tunazika.
Ase, la mwisho kabisa ni kuache brother, najua mna machungu na ukaribu wenu. Amesumbuliwa kwa muda mrefu, ni kitu ambacho alikuwa anaumwa, kwa sababu mwanzo uliniambia issue ya kwamba alikuwa anatibu, kwa sababu watu wanaweza wakajifunza pia kwamba alikuwa anatibu tatizo ambalo alihisi ni hili, kumbe ni jingine.
Hapana, hajaumwa muda mrefu.
Kumbe ni okay.
Hajaumwa muda mrefu. Ni kama wiki na nusu, wiki mbili tu peke yake hivyo. Yeah.
E bana, poleni sana, mi niko Mbeya, lakini niseme tu kwamba
Yeah.
na feel nacho feel mwanangu, pole sana sio kuondokewa na brother.
Shukran sana, shukran sana sana sana, shukran.
Okay, sawa. Mtu anayetaka kuja sasa kwa ajili ya nini, wapi aje?
Msiba huko Magomeni Usalama, karibu na Kisuma Bar. Au ukifika Kisuma Bar unafika msibani, ukifika Mikumi Hospital pia unafika msibani pia. Ukiwa maeneo hayo tu utaona dalili zote za msiba. Msiba uko hapo. Ni kwa mama yake mzazi hapo.
Ah,
Basi hiyo ndio taarifa, ni kwamba mazishi yanafanyika leo jioni saa 10, ambapo kwa kweli tasnia imepata pigo kubwa sana kwa sababu Cpwaa ana historia kubwa sana katika muziki wa Bongo Flava. Inafahamika kwamba alianza kupitia kundi la Park Lane, kundi ambalo liliundwa na yeye Ilunga Khalifa ama Cpwaa pamoja na Suma Lee huko Tanga. Hili ni kundi ambalo limefanya vizuri sana enzi hizo kabla ya ku split, kila mmoja akaanza kufanya kazi peke yake, ambapo Suma Lee aliendelea na muziki wake na Cpwaa akaendelea na muziki wake, na kupitia yeye binafsi alifanikiwa zaidi kwa kuachia vigongo kama vile Cpwaa ambayo ilifanya vizuri sana, lakini pia Problem iliyofanya vizuri zaidi, na pia akaja kuachia 6 in the Morning na nyimbo nyingine kama Action na nyingi sana ambazo Cpwaa zilimfikisha sehemu kubwa zaidi, na ni mmoja kati ya wasanii wachache sana wa Tanzania waliopata tuzo ya Channel O. Kwa hiyo Cpwaa amekuwa na historia kubwa sana. Hapa katikati aliingia katika ajira. Ilunga Khalifa ni mtaalamu wa masuala ya IT, kwa hiyo ni msomi kabisa masuala ya IT, na amekuwa akifanya kazi na makampuni makubwa hapa nchini Tanzania katika kazi hiyo. Kwa hiyo mpaka umauti wake Cpwaa alikuwa anafanya kazi katika kampuni inaitwa Smart Codes, ambapo alikuwa ni amepewa kitengo kikubwa tu pale katika hiyo kampuni. Kwa hiyo tumepoteza rapper mahiri kabisa, lakini msomi na mtu ambaye anaijua sana industry ya masuala ya IT na vitu kama hivyo. Basi Mwenyezi Mungu ailaze roho ya marehemu mahali pema peponi. Amen.